What's good my people, unaitazama Break. Mimi naitwa Belinda Williams Bells Wills. Ukicheck na mimi kupitia Instagram ni @belindawilliams_tz. Alafu umekuwa umetisha sana. Leo kwenye Break tumepata ugeni mkubwa sana. Mimi nauita mkubwa ni kwa sababu tuko na manager mkubwa mzito. Ila kwenye jina lake kidogo linanichanganya, lakini ni manager ambaye yeye ana manage wasanii lakini pia anaimba na anafanya vitu vingine. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Bwana meneja Maneno. Kwa nini tunajiita Maneno? Yani tunatamani tufahamu. Tuanzie hapo.
Maneno ndio jina langu halisi. Yeah, Maneno John. Ukimalizia Maneno John Pombe sio mbaya.
Okay, kama mimi ninavyoitwa Belinda na unaitwa Maneno.
Yes.
Nikasema ndugu yangu vipi tena? Safi. Okay, tumeona ukiwa na manage wasanii wengi sana, tukiachilia kina Rich Mavoko, kina Nay na wasanii wengine ambao hatujawa mention. Lakini inasemekana kwamba meneja Maneno sio mtu wa kudumu sana na wasanii, alafu tumekuja sasa hivi na msanii mwingine. Hii tunaizungumzia vipi?
Ukizungumzia meneja Maneno sio mtu wa kudumu sana na wasanii, hiyo sio kweli. Ningekuwa mimi ndio nina tatizo la kutokudumu na wasanii, basi hao wasanii wengine ambao tumeachana nao wangekuwa wanafanya vizuri kwenye kazi zao zinazoendelea. Kwa hiyo ni namna tu na taratibu za uendeshaji wa kazi zetu na jinsi tulivyokuwa tunachukuliana, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya kazi kishikaji. Sasa hivi ni kazi kama kazi. Kwa hiyo mwanzo mtu hata akiamua kwenda kwenye management nyingine anaenda kwanza aheshimu mikataba, afanye nini, tofauti na sasa hivi serikali yenyewe imetilia maanani, tayari ishatia nguvu kwenye muziki wetu, kwa hiyo unatambulika. Kwa mtu yeyote hawezi kufanya ujinga kwa sasa hivi. Kwa hiyo inaheshimika kama kazi, na meneja Maneno amerudi na wasanii wangu ni wale wale. Yeah.
Katika wasanii wako wote ni msanii gani ambaye umekaa naye kwa muda mrefu, yani kuzidi labda miaka miwili na kuendelea?
Kwanza Rich Mavoko nilikaa naye miaka mingi sana. Sema kweli nilikaa naye miaka mingi sana, sio miwili. TID nilikaa naye miaka mingi sana mpaka ameenda jela, ametoka jela, amenikuta, nimeandaa timu, nikakusanya kina Ommy Dimpoz, Felkanu, Bakari Mzuri, akatoka akakuta tayari wameshafanya mazoezi ya ngoma zake wanazifahamu. Kwa hiyo ni miaka mingi, sema tu kwa historia mtu anakuwa anaona ni muda mchache. Yeah.
Tunatamani
Lakini wasanii wangu mimi nadhani sina msanii ambaye nimefanya naye kazi mwaka mmoja. Anajulikana vipi sasa kwa Watanzania ndani ya mwaka mmoja?
brand.
Yeah. Kwa hiyo lazima umbrand, lazima ukomae, aende mjini watu wamtambue, na ndio hao ambao wananipa shida mpaka leo naojua kuhusu wao kwa sababu wanatambulika. Yeah.
Okay, hivi kabla ya tukiachana na TID sijui na Nay, wa mwisho alikuwa ni nanili ndugu yetu Mavoko. Ishi tatizo ilikuwa ni nini mpaka tukaacha kufanya naye kazi?
No, wa mwisho sio Mavoko. Mwisho nilikuwa na kundi moja linaitwa Watanashati, ambao tulikuwa tuna Dogo Janja, PNC, nilikuwa na Marehemu Shoro Millionaire, nilikuwa na Kitale, nilikuwa na Suma Mnazareti, nilikuwa na Amazon. Nilikuwa na vijana wengi tu ambao ile timu mimi ndio nilikuwa na manage, lakini baada ya hapo tukaja kuterminate mkataba na mkurugenzi ambaye ni Ostaz Juma, kwa sababu hakwenda kwenye malengo tuliokuwa nayo, na mimi kidogo niko serious kidogo na kazi, kwa hiyo ndo tukaachana pale. Nadhani ndo mwanzo na mwisho wa kundi la Mtanashati lilipokufa.
Basi share na sisi anayetazama sasa hivi afahamu ni changamoto gani kufanya kazi na wasanii mpaka unakuta kama hivyo inatokea like anataka kufanya kazi na msanii huyu, tunaenda kufanya kazi na msanii huyu. Changamoto ipi kubwa ambayo mnakutana nayo?
Changamoto kwanza iko kwa msanii mwenyewe, anashindwa kupokea ule ustaa, anakuwa kama limbukeni sasa. Alafu pili ni kutokuridhika na kile kidogo unachokipata, kwa sababu ukisharidhika ina maana ukiona kwamba hiki nimekipata basi nahitaji kushare na manager ambaye amenipambania hapa, huwezi ukawa na kinyongo ukafikia tu unaenda kwenye show unamkimbia manager, una confirm show manager hajui, au manager ameconfirm wewe unaenda kinyume nyume, unafanya show, mwisho wa siku manager anasubiri ripoti hapati. Pili, muda, uvivu ni changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo wasanii wengi nadhani wanalewa ustaa. Sasa siamini kwenye hilo kwa sasa hivi kwa sababu naona kila mtu anajitambua, na nimejaribu kufanya kidogo kazi na wasanii ambao kidogo wamenyoka. Yeah.
Tumekuwa tukiona pia producer anakuwa amini anaimba na yeye, lakini kwa kweli ni tofauti. Manager alafu tunafanya mziki pia. Hii iko vipi ndugu yangu?
Iko sawa. Kama Don Jazzy tu, kama watu wengine wanavyofanya. Unafanya mziki, ukiona vijana ndio time yao ya kwenda mjini unawaachia nafasi, lakini kwa mimi sasa hivi nimeamua kusimama kwanza kwenye swala la kuimba, ni dili na vijana wangu. Yeah.
Maamuzi labda kusema okay, acha na mimi nijiswitch kwenye kuimba. Yani haikutokea changamoto ya kwamba wasanii wanakuzingua kwa sana ukasema no, hebu ngoja na mimi niende mjini na mimi mwenyewe najua kuimba bwana.
Kwanza najua kuimba na nilikuwa najua kuimba, ila mtu ambaye alinitoa kwenye time ya kumanage nikaona hivi kwa nini tunadharauliana wakati na mimi na uwezo wa kufanya kitu kama hiki. Hiyo siwezi kuisahau, japokuwa nilisema kwenye kipindi kilichopita sitaki kuongea mabaya yoyote kuhusiana na Rich Mavoko kutokana na kwamba yale yashaisha tushamaliza, lakini Rich Mavoko ndo alinifanya mimi nikate tamaa ya kumanage wasanii nikaamua kuimba, kwa sababu tayari nilikuwa nishaweka pesa ya kutosha kwake, nishapoteza muda wa kutosha. Ya, alafu akija kukatisha tamaa mtu unaona da, nafanyaje, wanangu wanasoma sasa Kayumba, nguvu yote nimeitia kwako. Kwa hiyo sio mbaya, sio swala la kula kuna nini, lakini kwa huko tulikotoka tunayaacha. Ila mtu ambaye alinifanya niimbe ni Rich Mavoko. Baadhi ya wadau ndio wakaanza kushauri, bwana rudi kwenye game, achana na kuimba. Ndio hivyo nimerudi. Yeah.
Sasa hivi tuko na official Sholo Mwamba na yule msanii wetu mpya, right? Tumeangalia vigezo gani basi tukamchukua msanii mpya pamoja na Sholo Mwamba?
Kwanza nimeamua kuwa na wasanii wa kategori mbili tofauti. Sholo Mwamba anaimba singeli, ni msanii ambaye anajitambua, ni mbunifu, ukimwongezea ubunifu naye anauboresha. Pili ni mtu ambaye amenyoka. Unajua mtu ambaye ameishi maisha yote ya kiuni, ya kisera, ya kiutu uzima. Kwa hiyo Sholo ni mtu ambaye simuoni kwenye kunisumbua, sababu tumekuwa tukishirikiana kwa vitu vingi sana, na sio kwamba nimefanya naye kazi juzi wala jana. Tumefanya kazi kwa muda mrefu, lakini baada ya kuona sasa tumepata jambo kubwa la kitaifa kama kampeni, ndio akaamua sasa bana meneja hapa sasa hivi sikuachi, twende. Yeah. Kwa hiyo ndio tukashirikiana, tumefanya kitu kizuri, tupo na anafanya vizuri. Vigezo vingine vya kumshika Shapen bwana, na historia naye ndefu sana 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 sana. Kwanza
Sio kidogo tu kidogo tu kwa anayetazama break aone like da kweli anastahili.
cha kwanza ni mvumilivu, pili ana discipline ya kutosha, ndio wanasema nidhamu, si ndio? Tatu, hajui kumdharau mtu, anaheshimu kila mtu. Hiyo ndio nidhamu, tuko kwenye nidhamu pale pale. Kwa hiyo kama ameweza kuvumilia toka kipindi cha Samuel Kweli, rest in peace Samuel Kweli huko aliko, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu zake. Lakini pia Rich Mavoko,
Tuiweke hii sawa. Wakati anaizungumzia hivi, tulikuwa tunazungumza mimi na yeye akaniambia kwamba anaitwa nani jina?
Sholo Mwamba au Shapen.
Huyu anaitwa Shapen. Shapen amevumilia, yani pengine angekuwa msanii wa kwanza kabla ya Rich Mavoko pamoja na Sama Ukweli, ila amevumilia.
Yeah.
Rich Mavoko ametoka bado yupo, Sama Ukweli ametoka bado yupo. Tuendelee.
Na Shapen kipindi kile ilikuwa lazima, ilikuwa anatakiwa atoke, lakini akakuta nina kazi, ninasimamia kazi ya Samuel Kweli kama msanii wangu, lakini pia nina kazi ya msanii anaitwa Momba ambaye naye nilikuwa namsaidia aende mjini, alikuwa na management yake, lakini walihitaji nguvu kutoka kwangu. Momba nadhani kama unamkumbuka, sijui yuko wapi huyu kijana.
Sio sharubaro.
Yeah. Na Shapen ndo msanii ambaye alikuwa anampenda kuliko. Kwa hiyo historia ni ndefu, kama ameweza kuvumilia toka kipindi kile, kwa Rich Mavoko akawa anavumilia, ameenda kusoma, amerudi. Sasa hivi ndio wakati wake sasa. Kwa hiyo nilichokuwa naweza kusema tu wa Tanzania, na waomba wampokee kijana wetu, amekuja na kazi mpya ya, na kazi ndio hiyo inaitwa Umezima. Ana yake ya moyoni aliyomsibu mpaka ameamua kusema Umezima. Kwa hiyo tumsikilize, tuendelee kumpa support, tusiache kusubscribe kwenye YouTube.
Big shout out sana. Yaani umeamua kumaliza kabisa kila kitu. Basi nitatoa dakika moja tu ya upendeleo azungumze huyu jamaa tumuone like imekuwaje kuweza kuwa na uvumilivu. Sio kitu kidogo, najua huwa wengi tunachoka. Ukiangalia Rich Mavoko amekaa kwenye game muda mrefu, Sama Ukweli na nini, na yeye ni mtu ambaye yuko nyuma. So tutamsikiliza na yeye, tutazungumza naye kidogo, atusaidie na sisi ndugu zake ambao hatuna uvumilivu, yeye kwake ametumia kitu gani au amefanya issue gani. Bwana, jina yake ni gumu kidogo, lazima utulie afu ndo uliseme. Maana mimi nishasema sana champagne, champagne, whatever. Mambo vipi?
Yeah, safi poa. Yeah, nashukuru kukuona. Na wasalimu wote wanaoniangalia. Yeah, I'm your sure boy Shapen, the music driller. Huh?
Okay, umetisha. So nilikuwa nazungumza na meneja yetu hapa. Anasema ni una uvumilivu sana. Ni kitu, I mean, ni kitu ambacho watu wengi hatuwezi.
Tumekaa nyuma, Rich Mavoko katoka, Sama Ukweli na wanamuziki wengine ambao hajawataja. Kitu gani ambacho kilikufanya ukasema like, mimi acha nivumilie tu hapa hapa, mwisho wa siku na mimi nitakuja tobo langu, tutaenda mjini?
Yeah, ni kweli cause wakati ule tulikuwa ni kama tunang'ang'ania line wengi, eh? Alafu kuna muda wa kupumzika upate line hiyo kiurahisi. Kwa nini nigombanie na wakati najua soko lipo tu? Kikubwa ni kipaji, alafu pia shule inanihusu, nikigusa naona nafaulu. Nikaona ngoja nimalizane na shule kwanza, umri utaenda, alafu ukiambiwa rudi form 1 unalia. So bora niguse tu shule alafu baadaye mambo ya music yatafanyika tu.
Uliamua kuquit kabisa ukasema ngoja nifanye shule afu ndo nirudi kwenye muziki, au ulikuwa una push vyote viwili?
No, kwa sababu kipaji kipo tu, kipaji wa kiozi. Kipaji ni kitu ambacho kiko kwenye hisia. Hisia haziozi pia. So nikaona da, acha nikaushe kwanza, niguseguse mambo ya social science, nikae vizuri, alafu nikija hapa naelimisha tu.
So basi tunamaliza, tusikie taste yako wewe kupitia break. Tumsikie Sharpen, jina bwana wewe ndugu yangu, tutajua mbele kwa mbele. Tusikie ladha yako kidogo, hem tutishe kidogo kwenye break.
Margarita te amo, te amo, umezima. Hatari.
Umetisha sana. So hicho ni kionjo, tutasikiliza vitu vingi. Tuendelee kusubscribe kupitia YouTube channel. Unatumia jina gani Instagram na wapi ili watu wakufollow?
Instagram unaandika Sharpen Music 1, unaandika moja, usiandike 1 ya maneno. Alafu unakuja kwenye Twitter unaandika Sharpen Music 1 moja. Alafu unakuja kwenye FB unaandika Sharpen Muziki ya Kiswahili. Alafu ukitaka kuingia YouTube unipate kiurahisi unaandika Umezima Sharpen, inakuja kiurahisi, au ukiandika Sharpen Umezima ni wewe tu ukiwa unaangalia bando lako lina ukubwa gani.
So mashavu mengi ya kuendea kwa wewe ambao umetazama kuanzia tunaanza na manager hapa mpaka tumefikia msanii wake. Meneja Maneno ameongea vitu vingi sana. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel ya Clouds Media. Kwangu mimi ni @BelindaWilliams_tz. Nyuma ya kamera Lotisha anaitwa Alima Picha Picha.